بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442، katika darsa ya risala wajibuna nahwa ma amarana Allah bihi للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na martaba saba alizozitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah kwa kila amri inayoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala au na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa leo tumefikia almartabatu as-sabi'a. Qala rahimahullah, almartabatu as-sabi'a athabatu ala al-haqqi, ay an tathbuta ala hadha al-amr ila an yatawaffaka Allah tabaraka wa ta'ala wa huwa anka radin. Kuwa na thabat katika haki, kuwa imara katika haki, na mtu kutotikisika katika ile haki aliyoisimamia, baada ya kuwa lile jambo umelifahamu na kulijua, ukalipenda lile jambo, ukaazimia kulifanya, ukalifanya katika sunna tena ikhlas na mutabaa, ukawa wachelea kufanya jambo litakalobatilisha amali yako, kadhalika kudumu katika amali. Na hapa pia kuna mtihani mwingine, kule mtu kubakia katika ile haki aliyoisimamia mpaka atakapomfisha Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa katika hali ile ile amesimamia katika haki, hateteleki katika ile haki aliyokuwa nayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akijua kheri kwa mja wake humpa thabat, kwa sababu aslan thabat yatokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Thabat yatokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akaweka asbab ambazo mtu akishikamana nazo biidhnillah ta'ala itakuwa ni sababu ya yeye kuwa na thabat, sababu nafsi ni dhaifu, yageuka kutoka katika sehemu moja kwenda kwenye nyingine. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala huwathibitisha walioamini kwa kauli iliyothabiti katika maisha ya dunia na kesho akhira, na Allah huwawacha wakapotea hao wenye kudhulumu, na Allah subhanahu wa ta'ala hufanya apendavyo yeye. وكان أكثر دعاء نبينا صلى الله عليه وسلم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Mtume sallallahu alaihi wasallam hii dua alikuwa akimuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo uthibitishe arhamkallah moyo wangu katika dini yako, upe thabat moyo wangu katika dini yako. Hii ni dua alikuwa akiileta sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu thabati yatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa uwerevu wa mtu yoyote.
Lakini kama tulivyotaja, ufuate asbab. Kwa mfano, miongoni mwa sababu ambazo Allah amezijalia ni sababu za mtu kuwa na thabat ni dua, kumwomba Allah hii dua. Kwa hivyo Muislamu asiwache kuiomba hii dua. Daiman yad'u rabbahu an yuthabbitahu ala alhaq, daima amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe thabat katika ile haki aliyokuwa nayo. Kadhalika katika asbab, mujalasatu salihin, kukaa na watu wema, watu wa kheri, watu wa haki ni sababu ya wewe kuwa na thabat, kubakia imara katika msimamo wako kisawasawa. Lakini kwa mfano wewe uko katika haki, katika ibada, lakini marafiki zako ni watu waovu, basi we mwenyewe wajitafutia sababu ya wewe kuteteleka na kuteleza. Ni moja katika mawili, ima wale waovu wakufuate wewe katika ile haki uliyokuwa nayo, au wewe mwenye haki na mwenye ibada na mwenye kufanya mambo ya kheri uende kwao, na mara nyingi ni wewe ndiye utakayekwenda kwao. Na hili jambo amelizungumza Mtume sallallahu wazi la kututahadharisha kukaa na watu waovu, akapiga mfano wa mathalu aljalis as-salih waljalis at-talih, mfano wa yule unayekaa naye mwema na yule muovu. Akasema kanafikhil kiri wa bai'i almisk, ni kama mfua chuma anayepuliza ile chuma kuichoma, huyo rafiki mbaya, na mwingine anayeuza manukato, na huyu ni yule rafiki mzuri. Yule rafiki mbaya kanafikhil kiri, imma an yuhriqa thiyabaka, imma atachoma nguo zako, bimaana ukamfuata katika yale aliyokuwa nayo ukaenda naye, wa imma an tajida minhu rihan muntina, ama upate harufu mbaya. Harufu mbaya mvipi? Kama kwa mfano ulizwe mtu fulani yuko vipi, si wafuatana na fulani yule, basi takuwa wote gora moja, ashakuharibia jina kwa kufuatana na yeye tu, pengine wewe huko hivyo, lakini si ndo sahibi yako yule, kwa hiyo atakuharibia jina. Kwa katika sababu za kupata thabat biidhnillahi taala ni mtu kushikamana na watu wa kheri, kufuatana na watu wema. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala sema walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Katika sababu za thabat al-amalu bil ilm, kuitendea kazi ilmu. Ilmu unaoisoma uwe waitendea kazi ni sababu ya Allah kukupa thabat. Na wanaovioni wataja sababu nyingi pamoja na adilla zake za Qur'an na Sunna katika hilo. Hiyo ni mifano. Qala fa an Shahr ibn Hawshab qala qultu li Ummi Salama radhiyallahu anha ya umm al-mu'minin ma kana aktharu du'ai Rasulillahi sallallahu idha kana 'indaki. Shahr bin Hawshab rahimahullah asema nilimwambia Ummi Salama umm al-mu'minin radhiyallahu anha, ya umm al-mu'minin, ewe mama wa waumini, ma kana aktharu du'ai Rasulillahi sallama idha kana indaki, ni ipi dua ambayo Mtume sallama alikithirisha sana kuiomba akiwa ndani ya nyumba yako, akiwa kwako? Qalat, akasema kana aktharu du'aihi, ilikuwa zaidi dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, akimuomba Allah thabat. Na huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Kwa mpaka thabat aliyokuwa nayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yatokamana nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alimpa thabat, na hii ndio dua alikuwa akiiomba. Kwa usikose Muislamu daima unapomuomba Allah katika dua zako usikose hii dua, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik.
Hii dua alikuwa akiiomba sana Mtume sallam, usiiwache. Kila unapomwomba Allah katika swala yako, kwa mfano ukimuomba Allah zile dua unazomuomba, na wakati wote unapomuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala, usiwache kumuomba akupe thabat, kwa sababu wako ambao walikuwa ni Waislamu waliyadhu billah mpaka wakaishia katika kufuru, waliyadhu billah, sallallahu alaihi wasallam, kutoka katika Uislamu mpaka kwenye kufuru. Je, hamujui kuwa kina Abu Bakr as-Siddiq waliwapiga watu vita kwa sababu ya kurtadi baada ya kifo cha Mtume sallam? Likutokea hili, litokea. Kwa hiyo ikiwa watu wakati ule, na wapo baadhi ya wale walioteteleka katika mabedui wale waliokuwa wakati ule hawaujui Uislamu, na wengine wakarudi katika Uislamu, ikiwa wakati ule ilikuwa hali ni ile, sasa je, katika zama ambazo zimejaa shubuhat, zimejaa shahawat na ilmu ni chache, sisi tunahitaji zaidi kuomba Allah atupe thabat, asituondoe isipokuwa akiwa radhi na sisi. قالت قلت يا رسول الله، أم سلمة رضي الله عنها، أم سلمة كمنبي يا رسول الله، ما لأكثر دعائك يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. بمعنى kuna siri gani, kwa nini wewe wakithirisha kuiomba hii dua ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, kwa nini waiomba sana? Qala ya Umma Salama, ya Umma Salama, إنه ليس آدمي إلا وقلبه بين أصبعين من أصابع الله. Ewe Umma Salama, hakuna mwanadamu yoyote isipokuwa moyo wake uko katika vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman shaa aqama wa man shaa azagha, anayemtaka atamwacha anyoke abakie katika haki, na anayemtaka humpindisha ule moyo wake subhanahu wa ta'ala. Na sababu ya yeye kupinda, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, ni wao wenyewe. Kama hivi sasa mtu atafuta marafiki waovu, kisha akipinda, mimi ninapotezwa, hukupotezwa, umpotea mwenyewe, umetafuta upotofu mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe umfuata njia si za sawa. Au mtu akawacha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala thabat, hamuombe Allah, ni wewe mwenyewe ulitafuta haki ikakujilia ukaikataa. Wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Chunga haki ikikujia pale mwanzo inapokujia, usije ukaikataa, ikubali ile haki, sababu ukijaribu kuikataa ni wewe mwenyewe umechagua nini? Upotofu. Kwa usije ukasingizia ukajiona katika upotofu ukasema mimi ninapotezwa, ukupotea umpotea mwenyewe. Wewe mwenyewe umechagua njia ya kupotea, na Allah subhanahu wa ta'ala akakuelekeza huko huko ulikoelekea. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza kule alikoelekea mwenyewe, wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kwa wewe ndio unaichuma, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akadiria, na wewe ndio unaichuma, na ndio maana waadhibiwa kwa vitendo vyako, kwa sababu anta al-kasib lihadhihi al-af'al. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha, niyo mwenyewe aichagulia. Inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah amekuongoza njia zote, hii ya haki na shukrani na hii ya batil, chunga. Na wewe jiangalie katika maslaha yako ya kidunia, mbona wajichagulia lililokuwa bora zaidi? Kwa mfano, kuna maduka mawili, yote yauza kitu kile kile unachokitaka wewe. Moja yauza kwa shilingi 1000 na moja yauza shilingi 100, na kile kile, hakuna tofauti yoyote kule kinakotoka, nini kazi yake ni ile ile moja. Ukaambiwa basi lile duka yauzwa 1000, lile yauzwa 100, utakwenda wapi? Utakwenda kwa 1000, nakadiriwa mtoe 1000. Mbona senti zako uzitoi? Mbona senti zako useme unkadiriwa ukaenda ukatoa 1000 pale? Senti zako tungu utaki kuzitoa, sio?
Wazuie, 100 nitanunua 10 huku, nunua huku moja, nitaenda huku nitanunua 10, sio hivyo? Kwa hiyo mambo yako ya kidunia wajua kujipanga, ila dini yako wajua kuitezea, alafu tena usingizie majaliwa. Na watu wa kwetu wako sana hivyo. Mtu amekaa maskani hafanyi kazi yote, hana analofanya, nkatu angojea mwenzake, oh nipe blue, ompe finje hapo, finje sijui finje ni nini. So mwanamtu akwambia finje sijui finje, wana majina ajabu ajabu. Ehe, ili mbona we usimame ukafanya kazi ukajishughulisha? Majaliwa, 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 mbona ukati maskani we majaliwa? Ungejitupa baharini kule. Yani mtu yuwafanya kusudi kisha sema wewe wajua kama hujaliwa, ushachungulia katika Lauhul Mahfudh, ushachungulia ukaona kule umeandikiwa umejaliwa wewe hivyo, ushachungulia? Haujachungulia. Sasa unjuaje? Wajua ghaibu wewe? Kwa nini usinyooke kisha ukasema majaliwa? Jishughulishe, fanya shughuli, fanya ibada, kisha useme majaliwa, najaliwa kuwa mwema. Utakwambia sawa, ni kweli majaliwa katika kheri basi. Kwa hivyo thabat yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ameiwekea asbab, na katika asbab sababu kubwa ni dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabat sana, muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yaqulu fil Qur'an al-Karim, na Allah subhanahu wa ta'ala sema katika kitabu chake, afaman zuyyina lahu su'u 'amalihi faraahu hasana, je, yule aliyepambiwa amali zake mbaya na akaziona ni nzuri, fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, basi hakika Allah humwacha akapotea amtakaye na humuongoza amtakaye. Fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat inna Allaha alimun bima yasna'un. Kamwelekeza mtume wake, basi nafsi yako isijiangamize kwa kuwasikitikia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anajua wanayoyafanya. Kwa hivyo Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha subhanahu wa ta'ala. Kwa ni wewe umuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabat katika kila haki uliyoibeba na kuifuata, ajalie usimame imara katika haki kama hili. ولهذا الأمر السابع الذي ينبغي ولهذا الأمر السابع الذي ينبغي أن تحرص عليه نحو المأمورات الثبات على ذلك إلى أن يتوفاك الله. Sababu hiyo ikawa jambo la saba ambalo la kupasa wewe Muislamu juu ya yale ulioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni uwe na thabat, uwe imara katika dini yako, usimame kisawasawa, uwe na pupa ya kubakia katika thabat ya ile haki uliyokuwa nayo mpaka atakapokufisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika waliosema Mola wetu ni Allah kisha wakanyooka sawa, wakawa na thabat, wakasimama sawa sawa katika haki. Tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu, hao huwateremkia malaika wakawaambia wakati wanapofikiwa na mauti, wale malaika wawaambia msiogope kwa yale mtakayoyakabili kule mbele, msiwe na hofu. Huko mbele unakokwenda haina haja ya kuwa na hofu kabisa, huenda katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahzanu, wala msiwe na huzuni katika wale mliowacha nyuma katika watoto wenu na malizi, usiwe na huzuni. Malaika wampa bishara kwa sababu alisimama katika msimamo wa kisawasawa akawa na thabat. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, nanyi furahini kwa pepo mliokuwa mkiahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
وقال سبحانه وتعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، كما ilivyo katika aya Fussilat suratul Ahqaf. عن سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك. سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله عنه alimwambia Rasulullah, niambie maneno katika Uislamu sitomuuliza yoyote baada yako. Bimaana hayo maneno ukiniambia yanifae mimi, nisiwe nitauliza mtu yoyote baada yako. Qala qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha usimame katika njia hiyo iliyonyoka, katika huo uongofu, athabat. Kwa hivyo uifuate dini na uwe na thabat, si kutikisika tikisika. Na mara nyingi watu wengi hukosa thabat, haswa katika asri yetu tunaoishi, kwa sababu ya kughurika na mambo ya kidunia. Mtu akaona mambo ya kidunia tu kidogo hivi yakamfanya auache msimamo wake. Kuna watu wengine pesa tu zampeleka kulia, zampeleka kushoto. Ngapi pesa zitakutosha ya mwanadamu? Ngapi? Hata ukapewa ngapi zitakutosha? Mimi namjua mmoja alikuwa ni mwalimu, masha Allah, ala sunna, ala almanhaj salafi, akawacha usalafi kwa sababu ya laptop, kompyuta ile laptop anunuliwa na mahizbi, ndio akaenda huyo, akaenda na subhanallah, na sallallahu yahdiana wa iya, yuko hai paka leo. Ndio yuenda. Mimi kila siku nikisikia nasikia yuenda tu, kila nikimsikia azungumza hivi yuenda, sijui Allahu a'lam atarudi lini, lakini hii hatari, na sisi tumuombea Allah amrudishe katika haki. Lakini angalia sababu nini? Dunia. Dunia, ukiwa wewe una tamaa tamaa hivi ukinai, pia ni katika sababu ya kukuondolea kuwa na thabati. Umeona kijana amesimama katika sunna, haitwa tukana, njoo wewe una shida gani? Na shida hii, shika hii, shika hii, shika hii, basi alafu utafanya hivi na hivi na hivi. Mara umeona ghafla mtu amebadilika, mara ghafla nasema maulidi na ikhtilaf baina ulama, kama anavyosema Yusuf Abdu. Sasa amekuwa sema maulidi na ikhtilaf baina ulama. Ni dunia imewabeba kiasi hiki shekhi, yani mpaka mmekuwa mazuka kiasi hiki, subhanallah. Tena Ramadhani pale msikiti wa Musa, sema maulidi yenyewe na ikhtilafu, ikhtilafu kwa watu kama nyinyi. Wewe mwenyewe una ikhtilafu maulidi, hujielewi. Sasa watu kama hawa si wa kupewa nafasi hata ya kuzungumza kwenye misikiti, sababu yeye mwenyewe hajielewi misimamo yake. Si huyu nyuma huko alikuja akasema makundi yankuwa mengi mpaka hatujui nani yuko kwenye haki. Hujui nani yuko kwenye haki, wapanda juu ya mimbar, shuka chini, wacha wanaojua wako katika haki wazungumze. Don't follow me, I'm lost too. Ndio nyinyi, sio? Kwenye matatu iliandikwa, mimi mwenyewe ninapotea wanifuata. Sasa wasimamia nini kutuongoza? A'ma yaqudu basiran la aba lakum qad khaba man kanat al'umyan tahdihi. Kipofu amshika anayeona ampeleka amvukisha mabarabara. Utakufa wewe, huyo haoni hajui, nenda na yule anayeona kuelekeze. Sasa watu kama hawa ndio mfano wa mtu alikuwa vipi kisha abadilika yuwa vipi. Wallahi na'udhu billahi min al-hawr ba'da al-kawr. Hatuzungumzi hivi tashafian, lakini wallahi ni mambo ya kusikitisha. Hao wakuonewa huruma, nasallallahu yahdiyahum, sallallahu yahdiyana wa iyyahum. Lakini thabati ni kitu aziz jiddan, kubakia katika msimamo si kitu cha mchezo. Kuna mambo mengi ikiwa ni mtu wa dunia yatakughuri ya kuondoe katika ile njia sawa kusimama, na hii ni hatari kubwa sana. Jana ulikuwa ukisema hivi, leo wasema hivi. Inna ad-dalala kull ad-dalala an ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkira ma kunta ta'rif, kama alivyosema Hudhaifa. Ukitaka kujijua wewe umepotea, ni lile jambo ambalo ulikuwa walipinga kwa haki, leo nkuwa haulipingi tena.
Umekubaliana nalo. Na lile ambalo ulikuwa walikubali na ni haki, leo umegeuka fanya nini? Walipinga. Kisha useme kuna kuisoma dini na kuifahamu dini. Nyinyi msikia wapi? Kuna kuisoma dini na kuifahamu dini. Unajua maana yake? Maana yake kuna watu wansoma dini lakini hawaielewi. Haswa haswa hawa masalafi hawaelewi, wao wasoma tu. Ila ajabu sana. Sijui wamkusudia nani haswa yani huyu biaini. Manake hao salafiyun yale wanaoyasomesha maneno ya nani? Maneno ya watu waliofahamu, ulama, kuanzia ulama usalaf na mpaka leo maneno ya maulama wanayosoma. Sasa hao maulama wote hawakuelewa. Hivi kweli maulama huko kutoka nyuma huko waliopinga mambo ya bid'a, kumbe ilikuwa hawaelewi mpaka waje mahizbi wa leo ndo watufahamishe. Ilikuwa hawaelewi wale, wao ndo wanaelewa. Wale walikuwa wanasoma dini lakini hawakufahamu dini. Sisi hatukusoma lakini tunaifahamu. Umeelewa sio? Namna hiyo ndio mnavodanganya watu. Wewe usisome dini kisha uifahamu dini. Basi wewe wapokea usingizini wewe. Kilala hivi waota tu, ama kuna juisi labda ya kunywa afahamu. Wallahu musta'an. Tayeb, turudi hapa. Hawa huwa wapigwa katikati ya njia, alafu tuendelee kusoma. Wataamal ma'i aidan fi hadhihi ad-da'wa التي كان يدعو بها نبينا عليه الصلاة والسلام. Taamali na hii dua ambayo pia Mtume sallam alikuwa akiomba alayhi salatu wassalam. وهي ثابتة في الصحيحين. كان يقول عليه الصلاة والسلام في دعائه: اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت، اللهم إني أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني، أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. Hii ni dua ya Mtume sallam. Ashahid asema Allahumma inni a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudhillani. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala thabat, asije akajalia ni yeye ni mwenye kupotea. Wa min al-adhkar al-'azima النافعة للمسلم عند خروجه من منزله ما ثبت في سنن أبي داود وابن ماجه وغيرهما عن أم سلمة رضي الله عنها قالت، katika adhkar adhima nafi'a kwa Muislamu anapotoka nyumbani kwake, kile kilichothubutu katika Sunan Abi Daud, Ibn Majah nyinginezo, kutoka Umm Salama radhiyallahu anha qalat: ma kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min baiti qattu illa rafa'a tarfahu ila as-samaa. Na hii ni katika sunna, unapoiomba hii dua uangalie wapi? Juu, kwa sababu Allah yuko wapi? Yuko juu. Kwa vitendo Mtume sallam aonyesha Allah yuko juu. Illa makhurafi hawajui Mungu wao yuko wapi. Illa makhurafi wa sasa ukiuliza Allah yuko wapi, hayuko juu wala chini wala kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma. Yu wapi? Yu wapi? Ninasema yuko kila mahali. Kila mahali. Na chooni je? Chooni hayuko. Nani anakuambia hayuko ama yuko? Si ukubali tu Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Haya maneno nazungumza beba kufru wal iyad billah. Kwa Mtume sallam alikuwa akiangalia juu kisha akisema Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhal alayya. الشاهد اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل. Amuomba Allah amuhifadhi kutokana na upotofu. Idhan الثبات على الأمر والدوام عليه والبقاء عليه والمحافظة عليه إلى أن يموت الإنسان على هذه الحال، فهذا الذي ينال به الإنسان المقصود. Kuwa na thabat katika jambo la haki na kudumu na kubakia katika haki ulionayo mpaka utakapofikiwa na mauti, ukabakia katika hali ile ile, basi kwa kitendo hiki mja hupata makusudio yake.
أما والعياذ بالله لو أن الإنسان ختم له في آخر حياته بخاتمة سيئة. Ama والعياذ بالله ikiwa mtu ataishiwa katika mwisho wa maisha yake na mwisho mbaya, kama qala al-musannif rahimahullah, al-martabatu as-sabi'a الثبات على الحق والخوف من سوء الخاتمة, kuogopea mwisho mbaya, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam inna minkum man ya'malu bi'amali ahli al-janna wa yukhtamu lahu bi'amali ahli an-nar, al-'iyadhu billah. Hakika kati yenu nyinyi kuna wale wanaofanya amali ya watu wa peponi, lakini mwisho wao wakaishia na amali ya watu wa motoni, wakaingia motoni. Sallallahu alaihi wasallam. ولهذا مما يخافه الصالحون السوابق والخواتيم. Katika yale ambayo wayaogopea sana watu wema, as-sawabiq wal khawatim. As-sawabiq فيما دل عليه قوله تعالى إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. Kile ambacho tangu na mwanzo Allah amekiandika katika Lawh al-Mahfudh. Sote tufahamu kuwa kila mmoja ameandikiwa shaqiyun au sa'id akiwa katika tumbo la mamake. Kwa walikuwa na hofu, nimeandikwa nani mimi, shaqiyun au sa'id? Hajui ameandikwa nani katika hao wawili. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mtu ana hofu nalo. Ya fayakhafu sabiqa ay fil kitab, aogopea kile kilichoandikwa katika kitabu cha Lawh al-Mahfudh. Wayakhafu al-khatim allati yukhtamu alayhi, na aogopea khatma yake ataishia vipi. Wa amruhu biyadillahi, na jambo lake liko katika mikono ya Allah. Walihadha yalja'u daiman ila Allah an yuthabbitahu, na sababu daima atakana amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala ampe thabat. Katika dua ya watu wema aliyoitaja Allah katika suratu Ali Imran, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Wamuomba Allah asiupindishe moyo wako baada ya kuwa ashakuongoza, sababu wako ambao wameongoka kisha ghafla wakageuka wakaingia katika uovu, wal billah, pengine ndio ikawa maisha yake yaishia pale. Sasa kila ukitaka kupinda mwanzo kumbuka, iwezekana ikawa ndio nini, ndio hapa waishia, sababu uhai hauko katika mikono yako, katika mikono ya Allah. Ukapinda tu ndio pale mauti ya kufikia, wal billah, nasallallahu alaihi wasallam. An yu'idhahu min ad-dalali wa an yujannibahu az-zalal wa ghayr dhalika. Sababu umuomba Allah akuepushe na upotofu na akuepushe na kuteleza na mengineo, min ad-da'awat al-'azimah al-mubaraka athabita an nabiyina salawatullah salamu alayhi, na nyinginezo katika adhiya tukufu zenye baraka zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam. Wa an yujannibahu al-fitan, na pia umuombe Allah akuepushe na fitna. Ila ghairi dhalika min ad-da'awat al-'azimah al-mubarakah athabita an nabiyina salawatullah salamu alayhi. Fahadhihi maratibu sab'a, hani martaba saba. Leo tumalizia saba. عرضها المصنف رحمه الله عرضا مجملا, hapa ameyataja kwa ujumla. ثم شرحها بشيء من الاختصار مع ضرب مثال يوضح المقصود, kisha akasherehesha kwa kifupi pamoja na kupiga nini, kupiga mifano. Sherehesha kwa kifupi na mifano aliyotoa. Kwa hiyo tukija insha Allah taala katika kikao kinachofuata tutaanza kusoma maelezo ya hizo au ya hayo maratib saba tuliyozungumzia katika vikao vilivyopita biidhnillah taala. Huko mbele tutazungumzia maelezo ya Imam al-Mujaddid rahimahullah taala ya kila martaba katika haya maratib. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.